Eyo, mambo vipi vitu wa Fety Media? It's another beautiful day, beautiful time. Tunakutana tena hapa Fety Media mjengoni, lengo likiwa ni lile lile, kukuhabarisha, kukupa ya ndani zaidi ambayo yanajiri sehemu mbalimbali ulimwenguni. Tutahakikisha kokote kule ambako kunatokea au kunazuka news yoyote muhimu ambayo itakuwa on trending, na licha on trending tu ambayo itakuwa na mashiko, basi tutahakikisha tunakuletea kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Cha msingi ni wewe kusubscribe na kutani on notification, lakini vile vile usisahau kumwalika yoyote yule, awe rafiki awe sijui nani, yoyote yule, imradi apate kupata enjoyment ambayo unaipata wewe huku. Tunakuwa licha ya kupata burudani, tunafunzana huku, kuna vitu mbalimbali unavipata huku, so hakikisha una enjoy na wenzio pia. Niko na mwenzangu humu ndani, atakwenda kujitambulisha anaitwa nani, lakini baadaye sasa tutakwenda straight katika ile habari ambayo tumesogezea kwa siku hii ya leo. As you know, tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news pamoja na siasa. Ndugu yangu, mambo vipi?
Kama kawa, kwema kabisa.
Wema kabisa. Maisha nasemeje kwa mtaani kama kijana unavyoona wewe?
Maisha mtaani yako poa kiasi chake. Siwezi kusema amekaa 100% kwa sababu tunapambana, hujafika pale ambapo natakiwa tufike. Kwa mtu amejiwekea malengo yake, basi kama kwa mimi bado napambana.
Kumekuwa na baadhi ya maneno maneno ya mtaani, watu wakizungumza kwamba nchi yoyote au taifa lolote linapokuwa katika masuala ya kuelekea katika ya uchaguzi, I mean campaign na vitu vingine kama hivyo ambavyo vina include uchaguzi, kuna kuwaga na hela nje nje. Kwa upande wako unaionaje? Kweli kuna hela nje nje au mpaka uwe wa sehemu fulani ndo na wewe ukale na wajuu huko?
Ni kweli kipindi cha uchaguzi hela zinakuwa zipo nje nje, ila kama wewe mwenyewe kwanza umejikita katika siasa ndio utajua kwamba hela zipo nje nje au hazipo nje nje. Ila kama kwa sasa upo ni ngumu sana kujua kama hela zipo nje nje.
Tutabaki kuzisikia tu kwamba ziko nje, tuko nje afu hatuzioni.
Ndio.
Okay, sawa sawa. E bana, Bibi Faustina Mfinanga amezidi kupeperusha bendera vizuri kabisa ya nchi yetu kwa kupitia kipaji chake ya sanaa ya uimbaji, yani katika ile miongoni mwa wasanii au A-list ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri kabisa nchini kwetu Tanzania, basi kwa sasa huwezi kuacha kumzungumzia. Licha kuna wengine ambao wanaibukia, watabaki kuibukia, lakini Nandy pia yuko na nafasi yake kwenye game hii, licha ya kwamba kuna madada wakubwa Lady Jaydee na nani, lakini kutrend au kukaa on top kwa miaka hiyo ambayo amekaa toka amepata umaarufu ni kitu ambacho wasichana wengi wameshindwa kuvumilia actually, lakini yeye ameweza kumaintain game. And after getting married pia watu walisema mengi kwamba pengine wakishafunga ndoa muziki atapoa na vitu vingine vingi vingi kwa vimezungumza. Kwanza kabisa nikianza na hapo kwenye swala la ndoa, unadhani ndoa ina mchango gani? Kama watu ambao wanaitazamia kwamba ukishaolewa au ukioa kuna baadhi ya vitu fulani unavipunguza. Let's say kama we ni baba, basi utakuwa uko based kwenye masuala ya familia zaidi kuliko mziki wako. Kwa wasanii hii imekaaje?
Kwanza kwenye masuala ya ndoa, hizo kauli zipo ambazo wanasema kwamba ukishaoa basi kwa mambo mengine labda mambo mengine labda utayakosa mambo, lakini katika maisha ya ukweli ndoa ndio nguzo kubwa au chachu kubwa ya maendeleo. Hata leo hii we mwenyewe mtangazaji au hata unanisikiliza, hapo unapoishi, nyumba unayoishi wewe hiyo, hauna majirani zako hapo.
Ndio.
Angalia hizo nyumba utakuta na mama fulani na baba fulani. Kukuta nyumba ya Michael au nyumba ya Esther au nyumba ya Eliza ni machache sana.
Ndio.
Ni lazima kuna nyumba ya mama fulani na baba fulani. Kwa hiyo ndoa ni chachu kubwa sana ya maendeleo. Umeona katika maisha. Lakini kwenye swala la Nandy katika ndoa
Na ndoa na mziki wake.
na muziki wake, hii hapa haijapelekea kwamba yeye labda ndoa ndio ifanye labda kwamba sijui muziki wake uteteleke, hapana. Unajua maisha ya ndoa ni kama ratiba darasani. Kuna muda wa kukaa na mwenza wako mkapanga mambo ya kifamilia, na kuna muda wa kufanya ratiba hii, kuna muda wa kufanya ratiba hii. Kwa hiyo kwa kufika pale, bahati nzuri pia wenyewe ni wanamuziki.
Ndio.
Kwa hiyo jambo hilo analielewa. Kwa hiyo na imani ni mpangilio mzuri ambao wamepangilia muda wa ratiba, wa kwamba muda wa music ni kufanya music na muda wa kifamilia basi kufanya mambo ya kifamilia. Na ndio maana mpaka leo Nandy yuko vizuri.
Kuna watu pia wanakuambia kwamba sababu kuu ambayo imewafanya wazidi kudumu kwenye ndoa, kwanza kabisa bibi yuko juu kipesa, yani ana pesa kumzidi Billnass, lakini licha hivyo pia inaonekana pia Billnass licha yeye kuwa ni msanii na kujua changamoto au vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea katika game ya music, lakini amezidi kubaki na ile heshima kwa Nandy, that's why ndoa yao imezidi kudumu. Kwa upande wako una lipi la kuzungumzia kwenye upande huo kwamba Billnass yuko na heshima, hajataka kuwa mtu wa juu, lakini vivyo kama Nandy angepata mtu ambaye sio mwanamuziki pengine wasingedumu, au angepata mtu ambaye amemzidi pesa muziki wake usingezidi kuwa hapo unavyozidi kuchanja mbuga. Hem, tufafanulie zaidi hapa.
Hapo cha kwanza kabisa nasema kwamba ni upendo na kuaminiana na kuwa na imani kwa kila mwenzako. Billnass kwa Nandy ana imani kubwa sana. Maana hata ukiangalia katika ukweli, katika maisha ya ukweli, kweli mwanamke yupo juu kwa kipato kuliko Billnass, lakini tambua kwamba upendo haupimwi kwa fedha, kwa nini hapana. Upendo wa kweli haupimwi kwa fedha. Ungo upendo unapimwa basi kwa fedha, basi hata pia Nandy angemtafuta basi mwanaume mwenye fedha nyingi, lakini upendo unafanya mpaka akae pale. Na kingine tena katika maisha ya ndani, hata kama mwanamke ana fedha, wewe huna fedha, lakini kumbuka mwanaume ndio mtoa maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo mimi na imani hapo ni mpangilio tu, ni mpangilio ambao wenyewe wamekaa chini wamepanga ili kwamba ratiba yao hiyo hivi hiyo hivi hiyo hivi. Lakini kwa mtazamo wa watu sasa, watu lazima wajadili na watu lazima watafsiri wanavyojua wao. Umeona? Kutokana na vitu vingine wanajionea kwa macho, lazima uwe na jambo la kuhoji. Umeona? Lakini nisema nimependa sana kwa maisha yao wanavyoishi, hawasikilize maneno ya watu, wanaishi maisha yao. Na kweli ukitaka uishi vizuri katika maisha sasa, inatakiwa uache kujipa umuhimu katika maisha ya watu, kwa sababu watu hawafurahishiki. Unaweza kufanya jambo fulani kwa sababu watu wakuone, lakini wakati huo huo unasahau kwamba huyo mtu ambaye unamfanyia jambo fulani ili akuone, hebu chukulia siku labda umauti wako umefika, umeona? Watu pale watakuzika afu watakuacha hapa, wataendelea maisha yao, maisha mengine yataendelea. Lakini ukiwa na kitu kama hicho hapo, kumbukumbu kama hiyo hapo, hauwezi kujipa umuhimu katika maisha ya watu.
Sawa kabisa. Siku chache nyuma bibie Nandy, napenda kumuita Faustina Mfinanga mwenyewe, jina zuri kabisa hilo, alizungumza na kutuweka wazi kwamba atakuja kuachia album mwaka, lazima ataachia album, lakini apart from album alaidi atakuja kutuachia remix ya ngoma yake ya Sugar, ngoma ambayo ifanye vizuri kweli kweli, watu walitembea nayo kipindi cha makopa kopa, I mean mwezi wa wapenda nao. Lakini haikuishia hapo tu, alitupromise kwamba ataachia ngoma nyingine, and kwa siku ya leo ameachia hiyo ngoma. Watu swali ni kwamba vipi hiyo remix? Kwa muda ambao ana target ya kuitoa, haoni kama atakuwa amechelewa, kwa sababu watu watakuwa wameshaisahau nyimbo, kwa sababu pia ameshaachia nyimbo nyingine nje ya ile Sugar ambayo ndio ilikuwa ndio nyimbo yake ya awamu ya mwisho kuitoa.
Unajua wanamuziki wana akili sana. Kuna mwingine anaweza akatengeneza tension kwa mashabiki wake, watege sikio, sawa? Na wakati huo anaweza akawa na kazi mbili, anaweza akawa na nyimbo mbili, na nyimbo hizo amepanga cha wakati mmoja. Kwa hiyo unakuta nyimbo ambayo amepromote ndo watu wana shauku sana kuisikia. Alafu kwa nyimbo nyingine unakuta ipo nyuma ambayo haitaka kuipromote, lakini anasema kwamba ningepromote nyimbo kwanza hiyo mashabiki labda watachukulia kawaida. Lakini nikipromote nyimbo alafu nikiongea maneno fulani, basi mashabiki watatega sikio. Na ndio maana hata ngoma yake ilivyotoka mashabiki wakaanza kutega sikio. Unajua je, humu ndani kweli Mungu labda kuna remix hiyo, unakuta mna kitu anajiuliza, hii mbona ngoma iko vipi tena hapa? Kwa hapo mimi na imani hizo ni tiki za wanamuziki. Umeona? Lakini napo kusema kwamba labda hiyo remix ataachia napo hiyo, unajua Nandy bwana amekuwa ni mtu fulani ambaye ni mtu fulani wa mafumbo sana kuna kazi zake kufuatilia. Yaani ni mtu wa mafumbo sana, ukaongea jambo fulani mkatafsiri hivi alafu baada ya hapo anakuja kufanya kitu fulani. Ndio mambo ya Nandy au ukimfuatilia fuatilia sana.
Sawa sawa, pengine hiyo ndo ni sababu kubwa ambayo inazidi kufanya pia na yeye asionekane mtu wa kubebwa zaidi kwenye malimix, kwa sababu anakuwa anajipa muda kwanza ngoma yake yenyewe ile OG kwanza iende itembee, baada hapo anakuwa anaachia remix ya hiyo ngoma.
Unajua wanamuziki bwana wana tabia ya kucheza na nyakati na muda. Umeona? Kuachia nyimbo zao hizo. Kwa hiyo mimi naona kwa yeye mipangilio aliyojipangia kama yeye, alikaa kabineti yake wakashauriana, Wakajaji ndo akaamua afanye kitu kama hicho hapo hicho. Lakini kwa upande wa pili tukija kwa mashabiki tunaona kama mashabiki anakosea, umeona? Siku ya siku unaweza kujikuta unapoteza mashabiki kwa sababu umeahidi uongo. Umeona? Hii inakuwa sio nzuri. Ni bora kama unataka kufanya kitu basi nyoka moja kwa moja direct, lakini tabia ya Uswahili kwa kwamba pia mashabiki ndio sio nzuri. Lakini imani hawezi akaahidi kitu afa asikifanye. Japokuwa kama nilivyoongea hapo mwanzo, Nandy ni kwa mtu fani sana, yani wa mafumbo mafumbo sana. Kila anataka kutoa ngoma lazima aweke mafumbo mafumbo. Lakini kama atafanya kitu ambacho ametoa ahadi, hii itakuwa sio nzuri sana.
Okay, basi mimi nikushukuru sana ndugu yangu kwa muda wako huu ambao tumekuwa pamoja hapa, lakini vile vile siishii kukushukuru wewe tu, niwashukuru na wale wadau wa Fety Media ambao wameungana na sisi toka tumeanza pale mwanzo mpaka tulipofikia hapa, tuna sign out, tunakushukuru sana. Lakini pia kwa wewe ambaye umezidi kuwa na sisi zaidi na zaidi toka Fety Media inaanza mpaka hapa tulipofikia, ni jambo la kukushukuru sana na kuomba uendelee kuwa pamoja na sisi kwa sababu mambo mengi makubwa mazuri ya moto moto unakuja kuyapata hapa Fety Media. Thank you for now and bye bye.